Nizungumze basi mawili matatu kabla ya kuendelea na taarifa za kimataifa na wageni wangu Philip Chebunet na Frederick Owino Ogweno. Naanza na mwalimu Frederick Owino Ogweno. Naam, kwanza talanta zipo ama twajilazimisha tu? Labda hata kuna talanta huku twajilazimisha tu.
Ndugu yangu, talanta iko mashinani mingi sana. Shida ni structures, funding and commitment. Hizo vitu tatu tukipata, Kenya itakuwa World Cup yenye rais anataka.
Ingilia kwa undani, sema kwa undani kidogo hivyo vitu vitatu.
Yeah.
Kwa nini havipo? Kwa nini kidogo, kwa nini nikana kwamba havitiliwi maanani?
Ukienda kwa structures, unapata mtoto anajua mpira akiwa pale miaka 9, akiwa bado shule ya msingi, lakini hakuna yule kocha mwenye anashikilia huyu mtoto mkono amuonyeshe cha kufanya. Zile skills nne za mpira, dribbling, passing, control and heading, mwanafunzi ama player anafaa jua akiwa mdogo. So unapata tuko na wale wachezaji, lakini structures za under 9, under 13, under 15, under 19 hazipo. So player ana grow, atalelewa tu akiwa secondary, ndio unajaribu kulelea primary, kwa sababu unapata hata funding ya primary hiyo mpira ichezwe hapo vizuri hakuna. Hawana mipira, hawana coaches mwenye ametrainiwa, hawana coaches ametrainiwa. So watoto wanacheza wenyewe kwa wenyewe, hiyo talent haipatikani. Alafu kutoka kwa sasa structures yenye nafaa mtoto atoke moja akienda kwa ingine, uenda sasa kwa funding. Unapata mtoto wako, mtu ameng'ang'ana kivyake akatengeneza timu ya under 9. Lakini hii timu inataka exposure. Ile exposure aende acheze pale, acheze pale ndiye ajuane. Unapata kuna funding ya hii timu. Na hiyo sasa inafanya sasa hata yule coaches mwenye alikuwa anashughulikia wale vijana wadogo ana lose hope, kwa sababu umetengeneza team, umetrain Sunday to Sunday, huyu mtoto unafaa umexpose ndiye ajue zaidi, akuwe na ile experience, hakuna funding. Ukitaka kuweka huyu mtoto kwa league structures like in Eldoret tuko na hiyo structures ya under 12, but unapata few teams wanaenda kucheza pale Pesa, but zingine mingi hazina uwezo ya kufika pale. So tukiweza pata vitu tatu, ile talanta iko pale mashinani, niko sure tutaichukua tuilee na ikuwe talanta ya kuleta pesa.
Angalia Chebunet. Yaani sisi ni kama huwa yani tuna kama nchi kama Kenya ni kama ni bahati nasibu. Twashinda kimungumungu tu. Jamaa anajituma, Faith Kipyegon anashamiri, Eliud Kipchoge afanya vizuri huko. Akishashinda twamsherehekea bwana, huyu ni mtoto wetu bwana. Lakini hatujapalilia hizi talanta Chebunet bwana.
Asana, unajua hata yule kijana Adrian Kibet yule wa St Anthony, kama tuna talanta kama hiyo inahitaji iguswe. Na jambo ambalo mwenzangu ametangulia akisema ni kwamba uongozi ni mbovu. Wale mawaziri ambao walikuwa, utaona kwamba Kenya ilipoondolewa na FIFA, hata yule ambaye ako mashinani, hata hapa Langas, hapa Eldoret ama Huruma, atakuwa akisema kwamba ninacheza nini na Kenya imeondolewa. Hata wale marefari wote hakuna mahali wanaenda, hakuna mahali wanaenda hata michezo ya kimataifa. So utaona hakuna ile motisha, kwa sababu unaona kwamba uongozi ni mbovu. Kwa hivyo uongozi ukirejeshwa, na pia tusizoee tu kusherekea matunda, misisi ni ya maana. Na hata kwa maisha ya kawaida utakuta hakuna mtu anauliza kwamba misisi iko namna gani, watu tu wanauliza matunda itaiva lini. Kwa hivyo Kenya tunangojea tu tukisema kwamba kule Budapest, kwa mfano Faith atakuja na gold ngapi, lakini hatujui yale ambayo Faith anapitia kule Kaptagat, mahali ambapo Kipchoge na wale wengine wanatrainia.
Anapitia bwana. Labda hata hana chakula.
Kwa hivyo labda hata hawana chakula, labda familia iko na shida, lakini hakuna mtu ambaye anaenda kuangalia vizuri. Wote wamezoea tu results, wamezoea matunda.
Angalia Chebunet. Sasa nani wa kulaumiwa sasa hapo?
Wenye kulaumiwa ni uongozi mbovu, uongozi kutoka juu, kutoka serikali, wale ambao wamekuwa viongozi wa awali. Yule waziri alipoingia, yule Ababu Namwamba, akairejesha Kenya kwa FIFA.
Katika ramani ya soka duniani.
Unaona hata michezo hii ya Gor Mahia na hii Homeboyz na Al Hilal itachezwa hapa hivi uwanja wa Nyayo. Kwa hivyo wamejaribu kurejesha uongozi pale juu na pia mashinani. Ukiona watu ambao walikuwa wameingia pale Bukhungu wakati ambapo ile finali kati ya St Anthony Kati ya St Anthony na Dagoretti.
Dagoretti.
Utadhani kwamba hawa ni Wakenya. Lakini ukiona jambo ambalo yule Reinhard Fabisch alifanya,
Marehemu yule aliyekuwa kocha wa timu ya taifa Harambee Stars.
akaja akatafuta vijana 11 wale kina Ken Simiyu, unakumbuka mashinani, majina hayajulikani.
Mashinani. Majina hata hayajulikani.
Lakini sasa Kenya ikajulikana kwamba wanacheza na kina Okocha, kina Amokachi, unakumbuka wakati ule. Ni kwa sababu Reinhard Fabisch alikuja akaenda mashinani. Kwa hivyo tukienda mashinani Kenya, watu milioni 50 hatuwezi shindwa kupata watu 11. Hii ni maajabu sana.
Kwa sababu angalia, Kenya hushindana na timu kama visiwa vya Cape Verde, yani visiwa Comoros, nchi ambazo hata hawana hata milioni zaidi ya 3, hawana zaidi ya 10, lakini kinaya sadfa iliyoje kwamba hata Kenya na milioni yote hiyo bado mnashindwa shindwa.
Comoros.
Angalia na huu ugatuzi huu, mchango wa serikali za mashinani, serikali za ugatuzi, county, katika kupalilia talanta hizi. Maanake mimi nahisi kwamba zikitafutwa hizi talanta zikitafutwa zinapelekwa timu za taifa sasa. Mimi nimetafuta talanta huku kama kaunti ya Uasin Gishu, nimeipalilia, jamaa ako sawa.
Naam, naam.
Hey, Harambee Stars, haya sasa mchukueni. Mbona mambo hayafanywi hivyo bwana?
Asana, unajua tumezoea kusherekea, tunasherekea Olunga. Olunga ndio huyo Olunga anakuwa mzee anaenda. Sasa tunamtarajia yule Kibet ambaye anaenda Uhispania kule. Tunatarajia wale wengine kama kina Faith, tunashangilia, tuna enjoy hiyo matunda, lakini hatuendi kule chini tukigundua. Na pia utaona bajeti ambao wamepewa sport ni ndogo sana. Kwa hivyo inahitaji makaunti wawe na bajeti, waweke pesa kwa michezo pale mashinani. Kwa hivyo baada ya kupata wale wachezaji, inabidi pia ile sports academy isikuwe tu moja peke yake pale Kasarani. Kuwe na maakademi mingi katika mashinani, kila kaunti kuwe na academy. Na pia waziri wa sasa Ababu Namwamba angeanzisha mashindano ya counties. Angeanzisha mashindano ya counties, ligi za county zishindane na kuwe na pesa. Na pia FIFA
Iko soka soka ni kama ameanza ya soka soka hii.
ameanza Talanta Hela,
Iko ya talanta hela.
Talanta hele.
na pia FIFA wakuja mashinani, waweke pesa mashinani, wasiweke pesa kule Nairobi, waweke pesa mashinani.
Sasa wajua ndio maana kuna shirikisho la soka nchini FKF. Maanake FKF wanawakilisha FIFA hapa, au sio?
Naam.
Kwa hivyo ndio kazi yao hiyo.
Lakini Hassan, ukiulizwa sasa kama FKF wako Kenya, hawako.
Nairobi.
Wewe umewahi sikia Nick Mwendwa ako wapi sasa?
Si anakuja huku.
Nani anamjua Nick Mwendwa hapo Uasin Gishu?
Nani hamjui Nick Mwendwa huku Uasin Gishu?
Hao viongozi ni viongozi wadosi wamekaa kule Nairobi. Wakuje mashinani. Wewe umeona FKF hata stand yao hapa hivi kwa hii Devolution Conference ugatuzi, iko wapi stand ya FKF hapa?
Kwa ugatuzi.
Wangekuwa hapa hivi Na iko wapi stand ya FKF?
Haiko hapa. Haiko hapa.
Wangekuwa hapa hivi, alafu wale wachezaji wakikuja wanaenda kutembelea hawa, kama kuna vitu, kuna sheria, kuna nini, wapate kuwafunza hapa hivi kwa sehemu za gatuzi. Lakini sasa wako kule Kasarani, ni wadosi wako juu. Kwa hiyo hii udosi na ukubwa imeharibu, ikatuliwe, ikuje mashinani, iletwe mashinani.
Iletwe, igatuliwe, iletwe huku. Iletwe mashinani huku. Coach Fred Kowino, wewe ni coach, si ndio? Ni nini ambacho kinakukatizia? Ni nini ambacho kinakufanya usiende, usitembee tembee kusaka hizi talanta? Si wewe ni coach tu.
Mimi ni coach kabisa sana.
Mbona usizitafute hizi talanta?
Talanta unazitafuta, alafu unazipeleka wapi ndugu? Unapata tuko na entrance lakini hakuna exit. Huyu player unampata, ako na talent, ako sawa. Utampaka mpeleka wapi? Ndio maana ile sema ile structures. For example, ukiangalia Uasin Gishu, kuna player wetu pale Homeboys anaitwa Shuma. Shuma ni mtu amesomea hapa Huruma, amelelewa hapa. Na kuna wenzake walikuwa wakicheza nao wakiwa wadogo, wazuri kama yeye tu. Lakini unapata Zuma mmoja tu ndiye amefaulu kwenda ile national stage. Au wengine walipotelea wapi? Ndio maana tukiwa na academies, mimi naomba sana waziri na hata waziri wa ugatuzi Madam Lucy hapa Uasin Gishu atusaidie tukuwe na academies kwa kila ward. So ile talanta ikipatikana mashinani tunaweka kwa academy. Alafu wale mascout Kutoka pale nationals tunawaita wakuje waangalie pale chini, watafute kenye wanataka, na kwa kweli hasa tunapata. Lakini shida yetu kubwa, utang'ang'ana na huyu mtoto umuonyeshe cha kufanya, ajue cha kufanya, lakini sasa ndiye atokelezee afike ile level ya national, inakuwa shida. Plus wengi kwa kweli wanamalizia hapa division 2. Unapata player amecheza division 2 1 2 3 years, anaona mpira imsaidi, atafanya nini sasa? Nasema wacha niende nitafute njia zingine za kupata nini? Fedha, kwa sababu lazima maisha ifanye nini? Iendelee. Nikikuja kwa federation, federation yetu inafaa ifanye kazi kwa sababu sports imekuwa devolved partially. Wanafaa wafanye kazi pamoja na county governments, lakini hiyo haifanyiki. Unapata county government wanataka wafanye maneno yao tofauti, federation pia wanataka wafanye tofauti. Hizi viungo tatu, Ministry ya Sports, county government na federation, wangeungana pamoja na ile pesa inatumwa ifike mashinani kwa macoaches
Naam. Ifike mashinani, isikuwe kwamba inasalia tu afisini afisini kule.
Ifike mashinani.
afisini, na kuambia tutakuwa mbele, tutakuwa mbele.
Itakuwa mbele. Haya, angalia nichukue taarifa mbili tatu, manake jana kulikuwa na dimba lile la Super Cup. Tulikuwa tunazungumzia Philip Chebunet kuhusiana na Man City jana wakicheza dhidi ya Sevilla.
Naam. Sevilla.
Haya. Sasa Manchester